Peter ni mkulima huko Ndeiya na ameamua kufunga mfumo wa umwagiliaji wa kutumia miale ya jua, yaani Solar Powered Irrigation System au SPIS. Anafurahia manufaa yake. Majirani zake wamekuwa wakiangalia mafanikio yake na wameamua kumtembelea Peter ili kuona kama wanaweza kununua huo mfumo. Martin, mtaalam kutoka GIZ, pia yuko hapa kuwashauri majirani hawa jinsi tofauti za kugharamia mfumo wa SPIS.
Maintenance ya solar irrigation system ni kidogo sana. Sababu ni nini? Inahitaji tu jua peke yake ndio ifanye kazi. Ukishaweka hakuna mambo mengine ambayo unahitaji kufanya. Kwa hivyo haitakufinya kama mkulima. Gharama tu ambayo iko ni ya kununua, installation, hakuna kitu kingine utahitaji.
Peter alipata mfumo wake wa SPIS kutoka kwa kampuni inayoitwa SunCulture. Peter alilipa deposit tu na SunCulture wakamletea vifaa. Peter amekuwa akilipia kila mwezi kwa muuzaji. Anasema imemsaidia kwa sababu ya gharama kwake, ukizingatia haina gharama ya marekebisho au matumizi. Misimu ya upandaji imekuwa mirefu na anapata mavuno mengi na bora. Hasumbuliwi tena na ukame. Na kwa kupanda mazao ya biashara anapata kipato kizuri anachowekeza kwenye ulipaji wa kila mwezi. Kwa sababu Peter ana maji zaidi ya anayohitaji yeye, anaweza kusambaza kwa majirani zake na kujiongezea kipato. Ina maana pampu inajilipia na pia kumpa Peter faida mzuri. Lakini je, majirani zake ni lazima waunganishe pampu kama ya Peter?
Hii mtambo imetengenezwa kulingana na mahitaji yako. Mtu ambaye ako na shamba kidogo atahitaji mtambo kidogo, na yule mwenye ako na kubwa atahitaji kubwa. Kwa mfano, kama unaweza kuwa na robo eka, itakuwa tofauti na mtu ambaye ako na eka 2 ama eka 3.
Kwa ujumla, gharama ya mfumo wa SPIS kwa shamba la ekari moja ni kati ya $1,000 na $5,000 za Kimarekani. Kwa hivyo, wakulima wanaweza pata pesa kivipi za kununua mfumo wa SPIS?
Kwa mfano, mkulima anaweza sema mimi nataka kununua cash. Manufaa yake ni nini? Kwa mfano, unaweza kuwa unanunua shilingi 100,000. Wakwambie ukinunua hapa hapa tutakupatia discount ya 10%. Kwa hivyo unaweza kununua pesa ngapi? 90,000. Ya pili, unaweza kuwa wewe ni mwanachama kwa shirika fulani, mahali unauza maziwa yako ama kwa kikundi fulani. Uende uchukue mkopo ambao utalipa kwa mwaka mmoja ama kwa miezi 6 kulingana yale maagano ambayo mtafanya na shirika lako. Ya mwisho pia, kuna kampuni ambazo zinasema hivi, tunakujali kama mkulima. Ukiwa na deposit kidogo, tunagawanya sehemu kidogo kidogo, unalipa kwa mwaka mmoja, alafu kishamaliza mtambo ni wako. Hizo njia tatu ndizo zinakusaidia uweze kupata mtambo kama huu na uweze kutumia kwa shamba lako.
Wewe kama mkulima utaamua kiasi gani cha pesa ulichonacho na muundo wa ulipaji unaokufaa. Hivi punde utafurahia faida za mfumo wa umwagiliaji wa nguvu ya jua, Solar Powered Irrigation System.